Tuko na shabiki wa Simba mkereketwa, shabiki wa Simba damu damu, KAY Mziwanda, mambo vipi?
Safi, nakwaje?
Uko poa?
Fresh kabisa.
Mshindi wa tatu mmewini ngao ya jamii. Performance ya timu yako tuzungumzie, unaionaje siku ya leo?
Kwanza leo ilikuwa sio siku ya kuonyesha big performance kwa sababu timu ya performance kubwa ilishaonekana, lakini leo mwalimu alitumia muda wake mwingi kuwapa nafasi wachezaji wake, kila mmoja aweze kuperform na kila mmoja aweze kuonyesha kile ambacho alichokuwa nacho. Lakini mechi iliyopita dhidi ya Mtani energy ilikuwa kubwa sana, wachezaji walitumia nguvu nyingi. Kwa hiyo leo ilikuwa ni mechi ya kurefresh. Yes, kwa hiyo ukiniuliza hata mshindi wa tatu anagombania nini, waga nachokaga sijuaga anagombaniaga nini. Inabidi nao bodi ya ligi watuambie mshindi wa tatu anagombaniaga nini. Lakini all in all tunaamini kwenye kikosi chetu, tunaamini tuna kikosi bora sana. Sasa hivi tunasema timu tunayo na tunatamba nayo. Kwa hiyo hatuna pressure yoyote, tusiwape wachezaji pressure, tusiwape uongozi pressure. Sisi kama sisi tumeridhika na tunajua nini ambacho mwalimu alikuwa anakitafuta kwenye mechi ya leo dhidi ya Coast.
Wewe umeridhika na hii performance?
Exactly, kwani sio mara ya kwanza kuiona Simba. Nishaiona Simba ya mechi ya kwanza ya nusu finali. Hii ni Simba ya mechi ya pili ambayo mechi hii ni mechi ya kurelax. Kwa hiyo binafsi sisemi kwamba eti performance ni mbaya ama ni nzuri, lakini umeona mwalimu alikuwa anatafuta namna gani ambavyo anaweza akapata wachezaji kila mmoja akaperform kwa namna moja ama nyingine.
Tuangalie kadi ya Ngoma kwako wewe, ilikuwa ni kadi halali kabisa, maana kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba kama Ngoma ilionewa vile.
Nafikiri waamuzi wameshindwa Kayoko leo wameharibu sana mpira, na tumekuwa tukilizungumza hili. Bodi ya ligi pamoja na TFF inabidi waangalie hili swala la waamuzi. Sio kila siku wao tu. Huyu Ramadhan Kayoko sio mara ya kwanza kutupiwa lawama. Na viongozi wetu wana kazi kubwa sana kwenye msimu huu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, kwa sababu tunaweza tukawa na performance kubwa lakini marefali wakafanya vile ambavyo wanataka. Sio kwa Simba tu, kwa timu yoyote ile. Tulimuona Ramadhan Kayoko ligi iliyoisha alitoa kadi mbili kwa nafikiri kwa ilikuwa ni mchezaji wa ni Thomas Ulimwengu yule na Erasto Edward Nyoni. Kadi ambazo mwisho wa siku zikaenda kufutwa zilikuwa ni kadi za njano. Kwa hiyo kiukweli wanatakiwa warudi kwenye weledi wao. Marefali wasiharibu ligi yetu, kwa sababu hii ni ligi ya 5 barani Afrika kwa ubora. Kwa hiyo wasiharibu. Yes, leo amechezesha mpira wa hovyo sana sana, kwa sababu wanataka kubalance vitu ambavyo ni vya hovyo vinaharibu radha ya mpira. Sisi leo tumekuja kuenjoy boli, tumekuja kuiona timu yetu kwa mara ya pili ikicheza mechi dhidi ya Coast, na sisi tunasema kwa leo ilikuwa ni mechi ya kurefresh, kwa sababu mechi iliyopita timu ilitumia energy kubwa kwa ajili ya mtani, lakini mwisho wa siku tulipoteza mchezo na tuliwapongeza wachezaji. Kwa hiyo waamuzi waangalie pia namna ambavyo wanazisimamia sheria 17 za mpira. Wanatuharibia ligi. Isiwe hivi ligi inakwenda kuanza. Tunatamani tuone msimu huu malalamiko ya marefali yapungue, kwa sababu kila siku wanazungumzwa wao. Hii sio kwa sababu ni Simba Sports, lakini timu nyingine yoyote utakuta timu mtu anapewa kadi nyekundu, alafu mwisho wa siku timu inafungwa, mwisho wa siku kadi inaenda kufutwa. Sasa kuna faida gani? Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi bodi ya ligi na TFF waangalie namna ya kufanya haya masuala ya lawama za marefali yaondoke. Yes.
K, mimi nimekuja interview naelekea mwishoni kidogo na ehe, umeridhika?
Uliza lolote. Yes, nimeridhika sana na nitakwambia kwa nini nimeridhika. Timu yetu ina muda mfupi sana. Nafikiri wiki inayokwenda ni ya 4, na ukiangalia mechi iliyopita dhidi ya Mtani timu ilitumia energy kubwa na uliona performance ya timu, na kila mwana Simba aliondoka kwenye dimba hili akiwa amefurahi na ana matarajio makubwa na Simba ya msimu huu. Mechi ya leo ilikuwa ni ya kufresh mind kwa wachezaji, na ndio maana unaona mwalimu alikuwa anampa nafasi kila mchezaji ambaye yupo kwenye benchi, na kila mchezaji amepata nafasi, wachache wao ambao walikuwa majukwaani na wachache ambao hawakupata nafasi, lakini mwalimu alihakikisha kila mtu anapata nafasi. Sisi wana Simba tunajua timu yetu inajengwa, tunahitaji utulivu wa hali ya juu, tunahitaji kuwapa moyo wachezaji wetu, tunahitaji subra, tunahitaji uvumilivu wa kuhakikisha kwamba tusimpe pressure mwalimu, tusiupe pressure uongozi, wala tusiwape pressure wachezaji. Tumwache mwalimu afanye kazi yake, tuwaache viongozi waseto mipango mizima ya kuhakikisha kwamba mnyama msimu huu anachukua kombe la NBC Premier League. Kwa hiyo tusiwape pressure. Cha msingi sisi kama mashabiki tunatakiwa tutimize jukumu letu la kuja uwanjani. Sisi tumeridhika. Of course kama mimi bro, nikiamua kunyoosha maelezo mimi nanyoosha.
Nikiamua kuzungumza nazungumza, kwa sababu katika maisha na katika nchi hii hakuna mdigo chawa. Mimi ukiona nimekusifia ujue imetoka kwenye moyo wangu. Ukiona nimekukosoa ujue kuna mahali hauko sawa. Kwa hiyo binafsi tumeridhika. Wana Simba watulie, watulie, timu tunayo na tunatamba nayo.
KAY Mziwanda, huko mitandaoni clip inayozunguka sana ni ya Mukwala. Kuna nafasi moja aliipata alafu akashindwa kuimaliza. Ni kweli Steve amezingua leo?
Nafikiri ni jambo la kawaida sana kwa mchezaji. Kama mtu anakosa penalty yeye na kipa sembuse nafasi ambayo amekosa Mukwala. Cha msingi ni kuendelea kumtia moyo tu. Hii ni mechi yake ya pili kwenye ligi ya katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo binafsi ni jambo la kawaida. Shida ni kwamba kuna mashabiki wa mpira na mashabiki wa matokeo. Kuna mashabiki wapo kwa ajili ya kupiga kelele. Mimi nishawakataa mpaka watu wa Yanga nikawaambia mkitaka tuzungumze football, njooni tuzungumze football. Mkitaka tubishane, mashabiki wengi wapo wa Simba wanaopenda kubishana. Ukija kwangu unakutana na nondo, unakutana na fakti za mpira, unakutana namna ambavyo mpira unazungumzwa. Kwa hiyo kilichotokea kwa Mukwala ni kitu cha kawaida. Anahitaji muda, anahitaji nafasi, anahitaji kutuliza akili, anahitaji kupata muda wa kutosha kupigania Simba Sports. Tumemchagua, hatukufanya makosa kumleta Steven Mukwala Tanzania. Tunajua amekuja kwa sababu gani. Kwa hiyo tukisema ile ndio striker inafunga muda bado, muda unakuja utazungumza.
Muda utazungumza.
Yes.
Vipi, unaondoka au baadaye upo?
Wewe lipia mechi ya Simba, angalia mechi ya Yanga na Azam bure. Niende wapi?
Kwamba
Lipia mechi ya Simba uangalie mechi ya Yanga na Azam bure.
sio lipia finali, unaangalia mechi ya mshindi wa tatu bure.
Wewe uliona wapi?
Mimi nimeuliza tu.
Wangeanza wao, tumeanza sisi. Kwa hiyo lipia mechi ya Simba uangalie mechi ya Yanga na Azam bure.
Kwa hiyo unasubiri bonus yako.
Bado tupo.
Unasubiri bonus yako.
Hapa mpaka saa 4 kaka.
Unao.
Ni nao.
Wanaweza kashinda.
Wakishinda it's okay. So wamekuja kushindana. Wakishinda ni sawa. Umenielewa? Wakishinda ni sawa.
Wewe dua lako iko wapi?
Dua yangu mimi.
Usete unafiki.
Si baadaye utanitafuta. Nitakwambia nimefurahi au nimechukia.
Sasa hivi sema dua unamwambia nani?
Kwa sababu mimi napenda sana kula ukwaju wa Azam. Kwa hiyo nitawasupport na kwenye timu leo.
K, umezungumza kwa wewe ni mtu wa fakti na tumeshuhudia leo Kelvin Kijili ameanza.
Waambie basi wasikuangushe.
Yes.
Je, ni wakati wa senior huyu Shomari Kapombe kukaa pembeni na kumwacha kijana asakate kabumbu?
Unajua sasa hivi kila mchezaji anataka kuonyesha kile ambacho anacho mbele ya mwalimu. Ukizingatia timu ni mpya, mwalimu ni mpya. Kwa hiyo kila mchezaji anataka kuonyesha. Hiyo kazi ya nani aanze, nani asianze. Nafikiri mimi kwangu akianza Kijiri inakuwa bora zaidi kwa sababu Kijiri, Shomari Kapombe tunajua muda wake mkubwa ameitumikia Simba, amepambana kwa namna moja ama nyingine. Anayo nafasi ya kucheza Simba Sports kwa sababu hata mechi ya Yanga alicheza vizuri sana na leo ameanza Kijiri. Kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana ubora wake. Kwa hiyo kwenye kuchagua mimi naweza nikasema nitaanza na Kijiri, lakini mwalimu akaona jicho la mbali zaidi akaanza na Shomari Kapombe. Kwa hiyo swala la nani aanze nani asianze tumwachie mwalimu ndio ambaye ataamua. Lakini tumi Kijiri akianza kwangu inakuwa bora zaidi. Dakika 45 akimpisha Shomari Kapombe. Safari anatoka moto anaingia moto akotea mbali.
Kwa mara nyingine tumemuona Debora Fernandez Mavambo.
Mtu wa maana.
Je, jezi namba 17 anaitendea haki?
Mnataka kufanyisha jezi sasa. Mbona ni watu wawili tofauti hao? Debora ni Mr Disconnect. Kiwasha umeme anaweka disconnect. Huyo alikuwa anavaa namba 7 bila shaka ni Chama 17.
17.
Chama alikuwa ni mtu wa kulisha, kazi yake ni kulisha. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti wanacheza katika nafasi tofauti. Kwa hiyo huwezi kuwa compare. Debre so Debora ni we Mkagurwe.
Debora
Anaitwa Debora Fernandes Mavambo.
Umeliona nyanda?
Nilikuwa nimesahau.
Inatia kanzu.
Kia Mungu alai. Sasa nilivyoambiwa usajili wa bilioni 7 nilikuwa sielewi. Sasa kwa yule kipa ndo nimeelewa kwamba usajili wa bilioni 7.
nukta 7.
Ukienda tu umeoga.
Tubi yule kipa kuna siku atacheza namba 3. Kuna siku mwenyewe atazima namba 6 pale. Mzamiru Yassin pale na yule anacheza namba 6 nani?
Leo Agustin Okejepha.
Okejepha. Okejepha anaweza kakaa bench unajua. We yule kipa mtu, we yule ana balaa. Wewe umenikumbusha kitu cha maana sana. Mimi nilikuwa naumia kwa nini Costa wampelekei mashambulizi. Yes, kwa sababu nisikilize. Kuna kosa moja lilifanyika. Nafikiri ni beki yetu ya kushoto alifanya kosa moja, ilikuwa ni against one, inaitwaje?
One against one.
1 against
1 against 1 hiyo hiyo. Pale ndo unajua kazi ya kipa ni kuzuia magoli yasiingie. Kazi ya walinzi ni kumlinda kipa asifikiwe kwa ukaribu.
Asifikie.
Lakini ikitokea walinzi wamefanya makosa, amefikiwa. Sasa kipa ndo wakati wake wa kuonyesha umahiri wake. Sasa yule sijui tumuite mdaka nini yule?
Au mdaka mishale tu.
Yule anadaka mpaka zambi. Yule mtu
Mtu wa maana.
yani binafsi nikiwa nacheza na timu pinzani na enjoy sana timu. Yani kipa ana perform kiasi cha kwamba alikuwa na timu miaka miwili ndani ya ligi.
Kumbe ana siku 7.
Kumbe ana siku 7 ndani ya ligi kaka.
Hatari.
Huko mtandaoni wanasemaje?
Huko. Akifanya vizuri hawaongei.
Hawasemi eh? Watasema tu.
Ufalme wa Aishi Manula ndo unapotea.
Wewe unataka kunitota ubaya.
Anakutia ubaya.
Manula ndugu yangu kaka.
Ufalme wake ndo unaondoka Simba.
Kila mtu ana nafasi yake kaka. Yes, kila mtu ana nafasi yake, ana muda wake, ana nafasi yake. Aishi Manula ni Tanzania 1. Tanzania 1. Aishi Salum Manula ameitumikia Simba Sports kwa muda mrefu na sisi tunamuheshimu kwa namna moja ama nyingine, lakini muda wake labda umefikia wa kuisha ama kwenda ukingoni, labda kuna timu nyingine inamhitaji, lakini bado kwa mujibu wa msemaji ni mchezaji wa Simba Sports. Lakini tunazungumza mtu ambaye amepewa nafasi na ameitendea haki. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa kumzungumzia. Anaitwa Kamara.
Musa Pinpin Kamara.
Musa Kimpin,
Pinpin Kamara.
Musa Pimpin Kamara.
Bwana, tumeshamaliza.
Amalize interview tu. Tumemaliza eh? Asanteni sana.
Ashukrani.
Tunasubiri kuangalia Bonanza sasa.